Hii hapa ni SD Recap Movie. Leo nimekuletea burudani moja nzuri sana ya movie hii hapa inaitwa You Me Forever. Movie inaanza kuonyesha ndugu wawili wakiwa wanatoka jikoni wanakimbizana, na kitu ambacho walikuwa wanagombania chakula ambacho kilikuwa ndani ya sufuria. Kelele zilikuwa nyingi sana asubuhi, na vile vile tunaonyeshwa chumbani kuna mshikaji huyu hapa amepumzika zake. Huyu mshikaji anaitwa Desmond, na kwa mbali anazisikia kelele za ndugu zake, na baada ya hapo ikabidi tu atoke zake chumbani na kushuka huku sebuleni, na akuta mdogo wake wa kiume na mdogo wake wa kike wanagombania kile chakula ambacho kilikuwa ndani ya sufuria. Baada ya hapo akawapuuza na kutoka zake na kuondoka, lakini wawili hawa ndugu wawili walikuwa wanaendelea kugombania kile chakula na kusema kwamba kila mtu anastahili kukipata kile chakula. Kwa hiyo ugomvi ulikuwa mkubwa, lakini ndio hivyo, hakuna solution iliyopatikana kutokana na ule ugomvi wao. Lakini tunageuzwa upande wa pili huku tunamuona bidada fulani hivi. Huyu bidada anaitwa Obis, na huyu Obis alikuwa na biashara yake ambayo alikuwa anauza mikate na vitu vingine vingine, ni kama duka. Huyu Obis ni binti ambaye alikuwa anaishi peke yake, na hizo biashara zake ndio zilikuwa zinamsaidia kuingiza chochote kitu na maisha yake yaende. Baada ya bwana Desmond kutoka pale nyumbani, alienda zake kufanya jogging, na alivyokuwa anakimbia mara ghafla akawa ameshikwa na kifua, yani kutokana na ile kasi ambayo alikuwa anakimbia. Sasa ikabidi atafute sehemu ili aweze kupata maji, na akawa amefika kwenye duka la Obis, akamwomba Obis amsaidie maji. Kweli Obis akamsaidia maji na akampa kiti ili aweze kukaa. Obis akawa anamwambia, wewe una hema hivyo, una shida gani? Desmond akamwambia kwamba nilikuwa nafanya jogging lakini nilianza kukimbia haraka haraka, sasa naona pumzi imekata. Obis akamwambia usifanye hivyo cause hiyo ni hatari, unaweza ukapaliwa, vitu kama hivyo. Kwa akamsihi sana asifanye vitu kama hivyo. Baada ya hapo Desmond akawa ameondoka zake na kurudi nyumbani. Sasa nyumbani kwa bwana Desmond akawa amekuja girlfriend wake, na alipokuwa amefika nyumbani Desmond alikuwa yupo kazini, na huyu bibie ambaye ni girlfriend wa Desmond anaitwa Lola. Lola alipofika pale nyumbani akawakuta ndugu wa Desmond, na in short hawa ndugu wa Desmond hawamkubali kabisa Lola kama ni mchumba wa kaka yao, yani hawamkubali kabisa. Kwa alipofika pale wakaanza kumshautia, lakini Lola alitumia nguvu kuingia mule ndani na akawa amepanda zake chumbani kuelekea kwenye chumba cha Desmond. Sasa Desmond baada ya kurudi kutoka kazini akawa amekutana na ndugu zake, na ndugu zake walimpokea kwa bashasha sana. Lakini inavyoonekana hawa ndugu hao walimpokea kwa bashasha, lakini walikuwa na jambo lao wanataka kumwambia Desmond, sababu Desmond ndo alikuwa kaka mkubwa hii familia. Na jambo ambalo alikuwa anataka kumwambia, alianza huyu mdogo wake wa kiume na kumwambia kwamba anahitaji pesa ili aweze kufanya mahitaji yake muhimu. Lakini kabla hajamalizia akadakia huyu mdogo wake wa kike akasema na yeye anahitaji pesa. Baada ya kudakia wawili hawa wakaanza kugombana. In short, huyu mdogo wake wa kiume na mdogo wake wa kike ni watu ambao wao kazi yao ni kuomba pesa, hakuna mtu ambaye anajishughulisha kwa chochote, na ni watu ambao wanapenda sana starehe, muda wote wanapenda pesa na wanamsumbua sana huyu kaka yao Desmond kiasi kwamba wanamuumiza kichwa sana. Sasa baada ya zile kelele ikabidi Desmond aondoke zake na kupanda upstairs kuelekea chumbani. Alipofika chumbani akakutana na mpenzi wake Lola. Alipojaribu kumhug, kumkiss, lakini Lola alionekana kama ni bidada ambaye amechukia na kumwambia nini shida. Lola akamjibu kwamba ni hao ndugu zako, nimefika wamenishautia na nilishakwambia kwamba siwahitaji kuwaona hapa. Lakini Desmond akamwambia hawa ni ndugu zangu, siwezi kuwafukuza, kwa hiyo inabidi uvumilie kwa kila kitu. Maongezi yao yalienda, lakini ndio hivyo, ikabidi sasa Lola awe mpole kwa sababu wale ni ndugu, hakuna la kufanya. Sasa toka siku ile ukaribu kati ya Obis pamoja na Desmond ulizidi kukua. Desmond alikuwa na tabia ya kwenda dukani kwa Obis, anakaa naye, anapiga naye story, vitu kama hivyo. Kwa ule ukaribu ulikuwa zaidi. Sasa maisha yaliendelea kati ya Desmond na girlfriend wake Lola pamoja na ndugu wa pale nyumbani. Lakini siku moja Lola akawa ameondoka pale nyumbani, na Desmond alipokuwa anajaribu kumpigia simu hakumpata. Ikabidi Desmond aende kwa rafiki yake kumuelezea hili jambo ambalo limetokea pale nyumbani kwake, na akamwambia kwamba anampigia sana simu Lola hapokei na sijui shida ni nini. Basi rafiki yake akamwambia kwamba usijali kwa sababu hii ni leo, endelea kumpigia tuone kama utampata. Basi Desmond ikabidi atoke pale kwa rafiki yake na aelekee kwa huyu bidada Obis ili aweze kupiga piga story na kupoteza mawazo. Sasa Desmond kuna vitu ambavyo alikuwa anamfanyia Obis, vingine alikuwa anavifahamu na vingine Obis alikuwa ajui ni nani anayevifanya hivyo vitu. Kuna sometimes alikuwa anampa pesa na kuna kipindi kingine akawa anamlipia hata ile sehemu ambayo anafanyia biashara pasipo yeye Obis kujua. Obis akawa anashangaa ni nani anafanya hivi vyote, lakini hakujua ni nani, ila baadaye akawa anajaribu kuchunguza, bado ikawa ni vigumu kujua ni nani, lakini tunaonyesha kwamba hivyo vyote ambavyo vilikuwa vinatokea alikuwa anavifanya Desmond, na tunajua mpaka sasa hivi ni kwa nia gani alikuwa Anavifanya hivyo vitu. Siku zilipita sana, lakini Lola hakupokea simu ya huyu mpenzi wake Desmond, jambo ambalo Desmond lilikuwa linamuumiza sana, na ikabidi tena arudi kwa rafiki yake na kumuelezea hili swala. Lakini rafiki yake alichomshauri ni kwamba aendelee kuvumilia, labda kuna kitu kimempata, kwa hiyo aendelee kumtafuta ili ajue nini kinamsibu. Lakini Desmond akamwambia kwamba kwa sasa nimeamua niachane na masuala ya wanawake na ni focus na maisha yangu. Hivyo kwa Desmond akawa amechukua maamuzi hayo na kumove on na kumsahau kabisa Lola. Sasa siku moja mdogo wa kiume wa Desmond alipita dukani kwa Obis na akanunua mikate. Baada ya kupewa ile mikate akamuomba Obis kwamba awe anamletea mikate nyumbani kila asubuhi. Na Obis akamwambia basi hamna shida, nitakuwa naleta hiyo mikate. Akampa location na baada ya hapo mdogo wake na Desmond huyu wa kiume akawa ameondoka eneo lile. Sasa asubuhi moja hivi Obis akawa amefika nyumbani kwa kina Desmond na akawa amemuulizia yule mdogo wa kiume Desmond. Baada hapo mdogo wa kiume Desmond akawa ametoka na kuchukua ile mikate, lakini kabla yale maongezi kuisha pale akawa ametoka Desmond ndani ya ile nyumba. Ni jambo ambalo Obis alilishangaa sana na kumuuliza Desmond anafanya nini hapa, lakini kabla Desmond hajamjibu chochote akawa ametoka binti ambaye ni mfanyakazi wa Desmond, akawa amemletea simu alikuwa ameisahau. Bado Obis akawa anashangaa, kumbe Desmond ni kijana ambaye una maisha mazuri, unakaa pazuri, yani in short una hadhi fulani hivi ya maisha. Lakini Desmond akamwambia usijali, nitakuelezea kila kitu, sikupanga uyajue haya mapema. Akamwambia I say umenidisappoint sana kwa sababu nilijua ni mtu fulani ambaye una maisha ya kawaida, kumbe ni tajiri hivi. Basi Desmond akamwambia tutakaa tuyaongee vizuri. Kweli Desmond akawa amemchukua Obis kwenye gari na akawa anamuelezea kila kitu, na Obis akawa ameelewa na urafiki wao ukawa unaendelea kama kawaida. Sasa ili swala la Desmond kusumbuliwa na ndugu zake lilikuwa linamuumiza sana, na kuna sometimes alikuwa anamshirikisha Obis. Obis ikabidi amsaidie Desmond. Siku hiyo akawa amefika pale nyumbani na kujitambulisha kwamba yeye ndiye mke mtarajiwa wa Desmond. Desmond alishangaa ile plan ambayo alitumia, lakini ilibidi amuunge mkono ili lisije ikabumburuka hili jambo ambalo Obis alikuwa amelipanga. Na ndugu zake na kina Desmond walishangaa sana na kuanza kumshautia kakao kwamba ni mwanamke wa aina gani unamchukua muuza mikate, lakini Desmond hakujali na kumwambia kwamba huyu ndiye mke wangu mtarajiwa, kwa mnapaswa kumheshimu. Lakini Obis aliingia ndani ya ile nyumba kwa lengo moja tu la kuwakomesha wale ndugu zake na Desmond, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaonekana wanamuumiza sana kichwa kaka yao. Kwa ndio hivyo Obis alitumia ile njia ili kumsaidia Desmond. Sasa baada ya Obis kutimba ndani ya ile nyumba, matukio yakawa mengi mengi bwana. Yaani mara ndugu zake na Desmond wafunge mlango wa jikoni ili asiweze kupika chakula, lakini bibie Obis alikuwa ni binti ambaye mchangamfu alafu ni mjanja sana. Kumbe alikuwa ashachongesha funguo yake ya ziada akafungua, na wale ndugu zake wakawa wanashangaa huyu ni mtu wa aina gani. Na mara huyu Obis aweke upupu kwenye mafuta ya mdogo wake wa kike na Desmond, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vituko vituko vilikuwa pale vingi nyumbani, lakini baadaye Obis ikabidi awaite wale ndugu wa Desmond na kuwaomba msamaha kwamba waelewane kwa kila kitu ambacho amewafanyia, wamsamehe na maisha mengine yaendelee. Basi hawa ndugu wa Desmond wakawa wamemsamehe, na baada ya hapo Obis alikuwa ameandaa juice pamoja na vikeke akawapatia, na yeye akawa amechukua na yeye kwake, amepanda zake upstairs kuelekea chumbani. Hawa ndugu wa Desmond wakawa wanakunywa ile juice pamoja na vile vikeki. Kumbe mule ndani yake ni kulikuwa kuna kilevi bwana. Yaani baada ya dakika chache tu tunaona ndugu hawa wakaanza kufanya vitu ambavyo vinachekesha sana. Mara wanapiga ngoma, wanacheza, na baadaye Obis akawa ameshuka kuwachungulia, akawa anawacheka sana. Kwa ilikuwa sio msamaha, yani shoti ilikuwa ni kuendelea kuwakomoa ili wasiweze kumsumbua tena kakao Desmond. Na kwa upande wa Desmond pamoja na Obis vile vile acting ziliendelea. Sometimes Desmond akawa anamchokoza Obis na kutaka kumkumbatia, kulala naye, lakini Obis alikuwa anamwambia kwamba huu ni mpango tu, si kwamba mimi na wewe tupo kwenye mahusiano yale ya ukweli, lakini huu ni uongo. Ila Desmond akawa anajaribu kumtania tania na kumwambia kwamba yeye ndio mke mtarajiwa, hivyo vitu kama hivyo.